Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna mada nzuri kwa jina la Bwana wetu wa majeshi Yesu Kristo. Tunaenda kuangalia kwamba maneno haya matano tu yatakusaidia sana hata kama hujui kuomba. Je, hujui kuomba? Je, huna nguvu kwenye kuomba? Je, unasinzia unapoenda kuomba? Je, unapojaribu kuomba unahisi kukata tamaa? Unashangaa maisha yako yanazidi kuharibika zaidi unavyoacha kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo ili usiweze kuanguka, kurudi nyuma, kuteketea na adui kupata nafasi, hakikisha unatumia maneno haya matano ya kusaidia kila siku hata kama haujui kuomba. Kusoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi 8:26 hadi 28 anakuonyesha jinsi Roho Mtakatifu anavyougua akikuombea kulingana na mapenzi ya Mungu. Kumbe Roho Mtakatifu huwa anasaidia kutuombea kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapomzimisha Roho, ndugu yangu, ndani ya moyo wako ni hatari. Na Roho Mtakatifu ili asizime ndani yako, lazima matendo mema yaendelee kwenye maisha yako. Sasa haya mambo matano yatumie kwa jina la Bwana utasaidika. Cha kwanza, omba msaada wa Roho Mtakatifu akusaidie. Warumi 8:26 hadi 28. Ukiwa unamwomba Roho Mtakatifu, namwambia Roho Mtakatifu nakupenda, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu nikumbushe, Roho Mtakatifu nielekeze, Roho Mtakatifu nakupenda, nahitaji uwe ni mshirika wangu, nahitaji niwe rafiki yako, nahitaji uwe ndani yangu. Ndugu yangu, mwambie Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu ni rafiki, sio adui. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukuokoa, sio kukuangamiza. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukumbusha na kukufundisha, sio kwa ajili ya kukupoteza. Roho wa Bwana yuko ndani yako, umeweka chapa ndani yako. Leo ukimwambia ndugu yangu, ukaanza kutengeneza urafiki naye, kumlisha chakula kizuri cha rohoni, ndugu yangu, Roho Mtakatifu atafurahi na atakusaidia. Mlishe vizuri, soma neno, sali, omba, jiweke karibu naye, tengeneza urafiki naye Roho Mtakatifu. Cha pili, tumia jina la Yesu Kristo likuongoze. Jina la Yesu Kristo ndo jina pekee ambalo tumepewa kuyashinda mambo yote, kuangusha falme zote za mbinguni, za chini ardhini na za chini ya ardhi. Jina la Yesu Kristo ndo jina alilokirimiwa Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa ajili ya hilo jina ndo tukapata njia, uzima, na hilo hilo ndo litatusaidia kwenda mbinguni. Lakini pia nataka nikwambie jina la Yesu Kristo ndo jina pekee la kuombea chochote. Ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapata. Kwa hiyo kumbe, bila kwa jina la Yesu, ndugu yangu, hapa duniani unachelewa sana. Tatu, tumia damu ya Yesu. Maandiko yanasemaje? Wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo kumbe damu ya Yesu inanena mema. Pale alipokufa Kalvari, damu yake ikamwagika, ndugu yangu, tulioshwa dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu inatumika kuosha dhambi, kututengeneza kuwa wapya. Tunapoomba rehema, tunapohitaji kulala vizuri, tunajifunika kwa damu ya Yesu. Hapo ndipo maisha yetu yataanza kuwa ya thamani sana hapa duniani. Kumbuka damu ya Yesu Kristo ni ya thamani, lakini pia akatuambia kwamba tulinunuliwa kwa damu ya thamani, tulinunua kwa damu ya thamani. Lakini nne, tamka unachokitaka kwa imani. Tamka. Maisha hapa duniani umepewa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote mbinguni na duniani, lakini pia umepewa mamlaka ya kunena na kutamka. Kumbuka ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 nakwambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na kumbuka kipindi kile Mungu anafanya vitu kwa mfano wake, alikuwa anatamka maneno. Yaani ni matokeo ya kitu kinachoonekana kikatokana na kitu kisichoonekana ambacho ni neno. Sasa kama kilitokana na neno, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu halisi, kwa nini maneno yetu tuache kuyatumia? Ndio maana wewe ukishindwa kuyatumia, kuna wachawi wanataja maneno ya kukulaani na unalaaniwa. Kuna wengine wa kunenea mabaya yanatokea. Kwa nini wewe usijinenea mema? Kwa nini wewe usijibariki? Kwa nini usibariki watoto wako, kazi yako, biashara yako? Kinywa chako ndo matunda na matokeo. Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi.
Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 6:2 na Mithali 13:2-3, anakuonyesha jinsi kinywa chako kinavyoweza kubadili historia ya maisha yako. Lakini Wakristo wengi tunatumia vinywa vyetu kulaani, kuhukumu, kunena mabaya, umbea, kuchonganisha. Ndugu yangu, kinywa chako kitatumika lini kubariki na kutamka baraka juu yako na uzao wako na familia yako na maadui zako? Leo badilika ndugu yangu. Maisha hapa duniani yanaenda na mahesabu ya vinywa vyetu. 5, soma neno kwenye Biblia na lisimamie. Maisha ya watu wengi hapa duniani yawezekana hatujui kuomba. Unataka kuomba rehema, tumia Zaburi ya 51. Unataka ulinzi wa Mungu, tumia Zaburi ya 91. Unataka kuangusha ngome za giza, ndugu yangu, tumia kitabu cha Isaya 24, 14, 20, 44, 24, 25. Unataka kuteketeza uchawi, Hesabu 23, 23. Unataka usife uishi, tumia Zaburi 118, 17. Kwa hiyo kuna maandiko mengi ukiwa unayasimamia kwa imani na kuyarudia, hata kama hujui kuomba, ndugu yangu, utaanza kuona matokeo. Kuna mama wengi sana nimewashauri. Kuna wamama wengi sana walikuwa hawajui kuomba, lakini walikuwa na changamoto ya watoto. Nikawashauri, nenda ukasome kitabu cha Kumbukumbu, naamini cha Kutoka 23 kuanzia 23 mpaka 28. Leo wanashuhudia wana watoto. Leo kila chochote kilichokuwa kinaleta utasa kwenye maisha yao kimeondoka. Kwa hiyo kumbe neno lako lina nguvu kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Ndio maana yule mama aliyetokwa na damu akatamka moyoni mwake na kusema, oh, nikiligusa pindo la Yesu leo napona. Wewe kwa nini leo usitamke kwa imani na kusimamia neno la kwenye Biblia, matokeo yakaanza kuonekana? Kumbuka, una nguvu kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Una uwezo wa kupata chochote kirahisi leo unapoamua. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana kuliko kawaida. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.